Naam. Naona kuna mzigo ambao ameukabidhi hapo Mheshimiwa Rais, akiendelea kuwapa mikono viongozi waandamizi wa serikali na wastaafu, viongozi wa dini na wengineo.
Kuna mzigo kidogo
Na aga sasa kwa mara nyingine kwa taratibu zetu za Kiafrika na anaondoka.
Asante sana
Mheshimiwa Rais ni rafiki mkubwa sana wa Dr. Mengi sana sana sana, na hali ambayo namuona inamkuta sasa ni kutokana na ukaribu aliokuwa nao, na yeye anatoka.
mama yetu na viongozi wote.
Anafuatia sasa Jimmy kuja kutoa heshima zake za mwisho ni makamu wa rais Mama Samia.
Suluhu.
Naam, ndiye anayetoa.
Anayefuata sasa ni
Mheshimiwa Rais ametoka sasa, yuko nje, moja kwa moja anaingia kwenye gari yake.
Alhaji Ali Hassan
Naam, akiwa na simanzi sana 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 sana.
akiwa ameongozana CCM.
Unaweza ukaona ni jinsi gani rais alivyokuwa ameguswa na msiba huu na jinsi gani amepoteza mtu ambaye alikuwa anaamini kabisa na mchango mkubwa kwenye maisha ya Watanzania wengi, na kwa sababu ukiangalia kila sekta ambayo alikuwa ameongelea hadi sekta ya mazingira, Dr.
Makamu wa Rais mstaafu Rais anakuja sasa kutoa heshima za mwisho
Reginald Mengi alikuwa amegusa. Hakuna sekta ambayo alikuwa hajagusa, na ukiangalia kwa ajira ambazo amekuwa ametoa kwa vijana, kwa watu ambao wanaendesha familia zao, lazima uguswe kwa jinsi alivyokuwa mtu wa watu.
Tazama pia mzee wetu John
Mheshimiwa Rais ni muumini wa viwanda na naamini katika hilo kwa sababu viwanda, Jimmy, ni eneo lenye kutoa ajira kwa watu wengi, na dunia ikiwa inahangaika sasa hivi na uhaba wa ajira, unapokuwa na kiwanda maana yake una uwezo mkubwa wa kutoa ajira.
kumstaafu.